Tetat kikoito en betutab rani motion nebo impeachment netinyegei ak Rigathi Gachagua en kot noton neking'oten ng'atutik anan parliament. Akot kounitok ko kotinye en betut notok nekobo amut Rigathi Gachagua atebet ak sirik chotok chebo logoiwek koyob Rift Valley ole kotiny kole chobot inendet kosuldaen boisiet agetugul nekoikochi president nebo emonitok Dr. William Samoei Arap Ruto. Korusinat petition chotok somoku chekotetat kikoito en kotini notok nebo barak anan High Court asikobit kekon interim orders anan kitonos impeachment korok judges chotok chekokikochi somutik chotok. Neki UDA nebo Secretary General Cleophas Malala ko agenge en petitioners chotok chekoikoito somutik chotok anan petitioners nebo kitonos impeachment korok komait parliament. Ole komwoe kounitok, "Parliament was illegally constituted as it did not adhere to the two-third gender rule." Sheria Mtaani kora ko koikoito petition akine ole komwa kole kinyor anan kibor biasness anan kosimchi komosta agenge Speaker Moses Wetangula en ng'alalutikchik chekibo tarikit 29 arawetab 9 2024. Caroline akine kokoikoito somenyin akine kitonosi ng'alechatak anan impeachment ole kikonu mention en tarikit 9 arawetab 10 kenyinitok bo 2024. Koib kasartanyin en betutab amut ak timit notok nebo lawyers komakitokyigei impeachment notok nebo betutab rani Rigathi Gachagua. Akot kounitok kokomwa Rigathi kole en kutinyin chobot en kit agetugul nebitu en betutab rani ole tetat keisto ine en kandoinatet. Koistoegei President Ruto ng'alechutok anan ng'alalanitok ole mait komwa kiy agetugul anan kokon tilenyin kotinygei ak impeachment motion niton netetat kikoito raini en parliament. Speaker nebo National Assembly Moses Wetangula kotetat kokon guidelines en ole kisuldaen boisionitok ole konde siyet MPs anan membaek chotok cheking'aten ng'atutik cheitito 300. Robert Ng'eno, Bororiet TV.
Sababu ingine ya kumwingilia naibu wa rais. Kama iko shida ingine useme ni gani, lakini kujaribu kumwekelea maneno ya uongo, na ni maneno ambaye ni ya kuhuzunisha sana, ya kwamba siku nilikuwa namsaidia Deputy President then William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, nilikuwa mimi nawekelewa mashtaka ya uongo nikimsaidia. Sasa tena imerudi Rais William Ruto akiwa kwa kiti, ati mimi tena niwekelewe maneno ya uongo ya kunihujumu mimi. Lakini mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu, na mimi na mke wangu tunaomba sana na watoto wetu, na mambo ambaye iko ambaye inaendelea, ukweli wake utakuja kujulikana. Lakini mimi ningeomba kama itawezekana, kama Rigathi Gachagua atawekwa kwa msalaba, asiwekwe na wabunge kutoka Bonde la Ufa, kwa sababu iko swali watu wa kwetu nyumbani wanauliza, watu ya Mount Kenya wananiuliza, "Wewe mtoto wetu ulisimama na Rais William Ruto akiwa katika shida mingi sana, ukateswa, ukaumizwa, lakini ukakaa kidete, na sisi ukatuzungumzia na ukaongoza wabunge wengine kusimama na Rais William Ruto. Imekuwaje naibu wa spika ameita mkutano kusema wewe lazima ufukuzwe uende nyumbani, na yeye mwenyewe atasimamia katika bunge na kuhakikisha umefukuzwa?" Wananiambia watu ya nyumbani, kama lazima Rigathi Gachagua afukuzwe, si hao ndugu zetu na dada zetu wa Rift Valley wangekaa kando, kwa sababu siku walihitaji sisi kabisa, kulikuwa kimeumana, wako kwa matatizo, wako kwa shida, mtu yao wako chini. Sisi tulisimama na yeye na wabunge wetu wakati huo, hakuna alimtia alama Rais William Ruto. Wananchi wote wa Mount Kenya walisindikishwa na Uhuru Kenyatta, waachana na William Ruto, wakakataa. Sasa watu ya nyumbani wanauliza, hawa ndugu zetu na dada zetu tulitengeneza urafiki na hawa, ni mwaka 2 tu, mbona hao ndio wako kipaumbele
Mr. Deputy President, Umeongelea sana President William Ruto, sijui msimamo wake ni upi?
ya kuumiza wewe?
Kwa hii mambo ya impeachment? Maybe umeongea na yeye kuhusu mambo ya impeachment.
Rais William Ruto, siku nilimuuliza hiyo maneno, nilisikiza kwa umbali, alikanusha na akanihakikishia ya kwamba hawezi kubali maneno kama hayo. Lakini sasa ile kitu inashangaza ni ya kwamba wabunge wa Rift Valley ndio wako kipaumbele kuchukua masignature kusema wanataka kunifukuza kwa kazi, na watu wa Mount Kenya wanauliza, wewe mtoto wetu ulituambia hukuandikaniana chochote na Rais William Ruto kwa sababu unamwamini na unaamini watu yake. Imekuwaje Rais Uhuru Kenyatta alipatia yeye nafasi mwaka 5 afanye kazi bila kusumbuliwa? Imekuwaje wewe mwaka 2 umeanza kupata matatizo? Lakini ile inawakera sana sana ni kwamba wabunge wa Rift Valley ndio wameshika shoka ya kunipasua kichwa.
Je, unaona kuna msukumo from president?
Wanauliza, Mimi sijui sasa, ni ile swali tu because na wameniambia niulize watu ya Rift Valley. Na swali watu wetu wanauliza ni hii, wanasema ile itatokea ni sawa, sisi tutakubali kwa sababu sisi hatuna uwezo. Kiti yako ni kidogo, rais ndio wako na nguvu. Wabunge rais ndio wako na hawa. So watu wa nyumbani Mount Kenya wanasema bas, kama ni hiyo, sisi ni wanyonge.
Na asante na
Sisi hatu